Me tell you something in English. Your academic breakthrough does not guarantee success. It just suggests. Nirudie tena kwa Kiswahili, upenyo wa kielimu, una masters, una PhD, haukuhakikishii mafanikio. Akili ya kupata pesa ni tofauti na akili ya mahesabu. Kinachomfanya mtu afanikiwe kimaisha ni tofauti na kinachomfanya mtu afanye integration au differentiation. Akili ya maisha inaanzia kwenye nyota uliopewa na Mungu. Na ndio maana mkuta mtu ameweza darasa la saba ana akili ya biashara, kwa sababu biashara msingi wake, imani ya biashara ziko mbili tu. Imani ya biashara ziko ngapi? Ziko ngapi imani ya biashara? Nunua kwa bei ya chini, uza kwa bei ya juu. Hiyo ni biashara. Nunua kwa bei ya chini, uza kwa bei ya juu, ni biashara. Nunua kwa bei ya chini, uza kwa bei ile ile, ni huduma. You understand what I'm saying? Kwa hiyo mtu wa darasa la saba anajua nanunua kwa bei ya chini shilingi 100,000, nitauza 150,000. Lakini msomi anaanza kwanza business analysis, tufanye tathmini kwanza, alafu anafanya tathmini, anasema tufanye study case, tufanye pilot, alafu anamwita na pale na profesa anamwandikia, niandikie andiko la kuchukua nyanya kutoka Iringa kuleta hapa, niandikie andiko. Inaandikwa proposal, unaiangalia, alafu namwambia naipeleka kwa business analyst, anaanza kuanalyze. Ukianalyze sana huendi. You are too smart to do business, na ndio kulogwa kwenyewe kule. Unakuwa you are very cautious, tahadhari sana. You see, tahadhari sana. Mimi nilikuwa Japan kwenye university moja inaitwa Kagoshima. Mtu mmoja nikamuuliza, ni jambo gani Mjapani ambalo wewe unajuta, ni mzee, kwamba ulipokuwa kijana hukulifanya na sasa wewe ni mzee wa miaka 80 unajuta? Akasema, mimi najuta, kulikuwa na biashara nyingi za kufanya za kukopa benki, mimi nilikuwa naogopa kufilisiwa. Wenzangu wakakopa ni matajiri, mimi sikukopa, sasa hivi niko hohehahe. Nikamwambia ndio kulogwa kwenyewe kule. Unakuwa yani, kwa sababu unakuwa yani, kuna kitu kinachokupa ujasiri kwamba mimi ninavyoona kuna mambo ambayo yako ndani yako. Ndiyo maana unaweza kumwona mzee amezeeka, lakini anapanga mipango kama kijana. Ina maana huyu mzee hakuyu